Assalamu alaikum. Hello everybody. Karibuni tena Tajiri's Kitchen, na leo nimewaandalia jicho la mke mwenza ama kebab za mayai, na hivi ndivyo zitakavyofanana. Kama we ni mgeni katika chaneli hii, usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na pia kushare kwa uwapendao. Na baada ya kusubscribe, bonyeza hiyo kengele ili usipitwe na video zangu zinazokuja kila wiki. Pia usikose kunifollow katika social media zangu, Facebook na Instagram, kote natumia Tajiri's Kitchen. Karibuni sana Tajiri's Kitchen kwa mapishi zaidi ya kila wiki. Karibuni jikoni. Mahitaji yetu ni nyama ya kima, mayai, pilipili kavu, curry powder, garam masala, kitunguu thomu pamoja na tangawizi mbichi, karoti, dania ama kwa jina lingine ni majani ya gilgilani, kitunguu maji, pilipili boga ama pilipili hoho. Kwanza kabisa tutaanza kuchemsha mayai. Baada ya mayai kuiva, tutayaipua na tuyawache yapoe vizuri kabisa kabla ya kuyatumia. Sasa ni wakati wa kupika nyama. Utaweka nyama yako katika sufuria, utaweka chumvi na viungo vote ama spices zote tulizozitaja, na pia tutaikamulia limau ili kuongeza ladha. Baada ya hapo utaikoroga vizuri na tutaifinika tuiwache ipikike hadi maji yaweze kukauka yote. Okay? Utafungua nyama, ukiona maji yamekauka, sasa utaweka vegetables zako, alafu utakoroga vizuri na utazipika kwa muda wa dakika 1 hivi. Baada ya hapo itakuwa nyama ipo tayari, tutaiepua. Okay? Sasa ni wakati wa kukata mayai yetu na kuweza kuyatoanisha. Utakata yai vizuri kama hivi, alafu utatoa hiki kiini cha yai na utakiweka kando katika kibakuli kama hivi, na utaendelea kutoanisha mayai yote hadi utakapoyamaliza. Baada ya kumaliza kuyatoanisha, sasa utaponda ponda vini vyako vya yai kama hivi hadi visagike vizuri kabisa. Baada ya hapo sasa utachukua nyama iliyopoa, alafu tunavichanganya na nyama kama hivi na kuvikoroga vizuri ama kuvichanganya vizuri ili viweze kushikana. Okay? Sasa ni wakati wa kutengeza jicho letu la mke mwenza ama kutengeza kebab zetu. Utaichanganya vizuri nyama na mkono, uhakikishe imeshikana vizuri kabisa kama hivi. Alafu sasa utatengeza kamduara kadogo ili kiweze kuingia katika hili yai kama hivi. Utahakikisha imeingia vizuri kabisa, uwe makini yai lisikatike. Kwa hivyo hapa utatengeza vizuri kabisa kama hivi. Baada ya kumaliza sasa itakuwa jicho letu la mke mwenza ama kebabi yetu ipo tayari. Kwa hivyo utaendelea kutengeza zote kama hivi hadi utakapomaliza. Okay? Na nyama iliyobakia nayo nitaitengeza shape ya kebab kama hivi. Kwa hivyo nitaendelea kutengeza yote hadi nimalize. Baada ya kumaliza nitachukua yai moja na nitaliweka chumvi, nitalipiga hili yai. Baada ya kumaliza sasa tuelekeni jikoni ili tuweze kuchoma kebab zetu. Utaweka mafuta katika kikaango na utayasubiri yashike moto vizuri. Baada ya hapo utachukua kebab zako na utachocha katika mayai kama hivi na utaanza kuzichoma. Na mafuta yako yashike moto, lakini yasiwe moto mkali sana na pia isiwe moto wa chini sana, bila hivyo zitapasuka. Kwa hivyo uwe makini sana upande wa moto. Baada ya hapo sasa utazipinduza pinduza baada ya dakika 2 na utapika ile rangi mwenyewe itakayokupendeza, na zitachukua muda kama wa dakika 3 hadi 4 kuwa tayari. Na baada ya hapo itakuwa kebab zetu ama jicho letu la mke mwenza lipo tayari.
Kwa hivyo utazitoa katika mafuta kama hivi na utaziweka ili ziweze kutona mafuta. Okay? Na jicho letu la mke mwenza kama mnavyoliona linapendeza kweli kweli na ladha yake pia. Natumai mutapendelea sana hizi kebab ama ili jicho la mke mwenza. Na hapa niko na pilipili ya malimau ambayo resipi yake nipo nayo kitambo sana, ukipenda uweza kuiangalia, ambayo nimeandaa kutolea na kebab hizi. Na pia ningependelea muone ndani kebab hizi zinavyofanana. Yaani hapa ni utamu utamu wa hali ya juu. Natumai mkijaribu hii resipi yangu mutalipenda sana hili jicho la mke mwenza. Na mpaka hapa ndio mwisho wa video yangu kwa siku ya leo. Natumai mumeipenda na pia mutaijaribu. Kama wewe ni mgeni katika chaneli hii, usikose kusubscribe, kulike, kucomment na pia kushare kwa wapendao. Na baada ya kusubscribe, bonyeza hiyo kengele ili usipitwe na video zangu zinazokuja kila wiki. Pia usikose kunifollow katika social media zangu Facebook na Instagram, kote natumia Tajiri's Kitchen. Karibuni sana Tajiri's Kitchen kwa mapishi zaidi ya kila wiki. Bye.
Yeah.